Karibu sana mpenzi mtazamaji kwa runinga ya Hope Channel Kenya nikikuletea kipindi Mke Mwema. Hii leo tunaenda kuzungumza suala la pregnancy kwa awamu ya kwanza, na kwenye studio nina wageni, nina Daktari Stella Kemunto. Karibu sana Stella.
Asante.
Nina Daktari Shadrack Kahindi.
Asante sana.
Karibu sana mpenzi mtazamaji, natumai umekuwa na wiki njema, na hii leo tuna masuala ya pregnancy. Karibu sana. Ningependa tuweze kufululiza moja kwa moja kwa mada ya leo na tungependa kuzungumza. Hebu nieleze Stella, nieleze daraja tatu za pregnancy.
Pregnancy ni jambo moja muhimu sana katika maisha la mtu, na kuna daraja tatu za pregnancy. Kuna first trimester inachukua kama miezi mitatu, tatu na nusu. Second trimester pia inachukua tatu, tatu na nusu, na third trimester pia inachukua miezi mitatu, mitatu na nusu. Na hii inaenda ikilingana na kila mwanamke. Kila mwanamke yuko na masiku yake, na kuna njia ambao sisi wa daktari tutakuandikia tukuambie siku yako ya mtoto kuja ndio hii. Lakini kila stage iko na maendeleo ile mwili itaendelea. For example katika first trimester ile mabadiliko itaanza ni matiti. Hiyo ndio kitu ya kwanza utagundua ni matiti kuanza kuwa makubwa na machungu, na pia hii mwezi kupotea, na ikipotea pengine utapata kachembe kadogo ka damu, na pia kutakuwa na usaa mweupe. Usifikiri ni ugonjwa umepata, hiyo ni mahormones za mwili ambazo zimeongezeka zikafanya sasa uweze kutoa hiyo usaa ili iende kuandaa nini nyumba ya mtoto. Na pia kitu ingine mama ataweza pata katika hiyo first trimester ni kama kuwa na hiyo haja ya kutapika ama kutotaka kula ama kutaka kitu fulani sana sana, inaitwa craving. Hizo ndio vitu anaweza pata katika first trimester.
Dr. Kahindi, hebu ueleze mpenzi mtazamaji, labda ni mgeni sana na amepata jiko na nafikiria ni vema kutembelea kituo cha hospitali ama apate tu mimba.
Kuchangia hilo swala la kuanza kwenda kwa kliniki baada ya mtu amepata mke au jiko, kulingana na vile umesema, ni kwamba ni swala nzuri, kwa sababu katika mwanamke kupata mimba ni jambo ambalo watu wawili huketi na kupanga. Kwa hivyo tunasema katika udaktari ni kwamba ni vizuri kwamba wawili ambao wameelewana kupata mimba basi kwenda kwa daktari wakakaguliwe, waonekane kwamba yule bibi au yule mke ako na afya njema ya kubeba mtoto kwa miezi 9. Kuna test fulani au kuna uchunguzi fulani ambao unaweza fanywa na yule mama ataambiwa kwamba kweli uko sawa kubeba mimba. Pia kuna test ambazo huwa zinafanywa kwa bwana na bibi kuonekana kwamba damu yao inatangamana. Kwa sababu katika kubeba mimba mara nyingine kama damu haitangamani basi kunakuwa na shida ya mtoto. Na pia ataangaliwa kama vyakula vyake anakula vizuri, damu yake inamtosha. Hivyo ni kumtayarisha kwa minajili ya mimba ambayo atabeba kwa miezi 9. Na hiyo itampatia lishe bora mtoto ikiwa mama anakula vizuri, ikiwa mama ana afya njema, hivyo basi mtoto anapozaliwa atakuwa na afya njema. Kwa hivyo ni muhimu yoyote ambaye anataka kupata mimba ni vizuri kuenda kwa kliniki aonekane kabla kupata mimba, ili ajue kwa kweli yeye afya yake ni njema na pia hakuna shida yoyote ambayo inaweza tokea wakati wa mimba inaendelea kukua.
Swala muhimu sana. Stella, hebu zungumza, ni tuseme nikitaka kupata mimba ama yule mpenzi mtazamaji ni nini anafaa kuangalia, ama kuna muhimu kuangalia pia BMI?
Ni vizuri sana kama mwanamke anataka kupata mimba, ni afadhali aende ajiangalie. Hata ni vizuri aende check up kwanza, ili wadaktari wa mama wamwangalie waone kama she is of right state ya kupata mimba. Na pia anafaa angalie vyakula ambavyo anakula, na pia apate vitamini kama folate na iron ambavyo vitaenda kusaidia kuchangia kutengeneza mtoto ndio aondoke vizuri. Alafu pia BMI ni vizuri kwa sababu ukikuwa mama mzito sana na mimba haiendi vizuri sana.
Daktari Kahindi, mara mingi mimba mingi tuseme watoto wengi wanapozaliwa hawapangiwi. Unapata tu mkishaoana kidogo, mmetoka honeymoon, unapata uko mjamzito. Hebu hilo suala vile umesema kuna ni tuseme huyo mama ametoka honeymoon amejipata na mimba, anafaa kufanya mambo yapi?
Kabla nichangie swali lako, nataka kudokezea kidogo kwa lile swala la BMI. BMI ni nini? BMI ni kipimo cha kutueleza kwamba uzito wako au weight, body weight iko sawa na kulingana na standards za kisayansi ambazo zimewekwa, na inachangia pakubwa shida za magonjwa ya kisiku hizi kama vile shida ya sukari, ugonjwa wa sukari, shida ya ugonjwa wa pressure. Kwa hivyo basi, wakati unapimwa unaonekana kwamba uzito wako umezidi, hiyo inamaanisha kwamba wakati ukiwa na mimba uzito wako utazidi kwenda juu, na hivyo basi inakufanya unakuwa na hatari, unaweza kuwa na madhara ya magonjwa ya siku hizi. Na inatakikana kwamba baada ya umezaa, kama uzito wako umezidi, basi ufanye mikakati ya kuwezesha kwamba uzito wako urudi chini kwa sababu ya afya njema. Nikija kwa swali lako ni kwamba kusema kweli, mara nyingine watu wanasema ni bahati mbaya, lakini hakuna bahati mbaya. Eh? Umeolewa, umeenda honeymoon, unataka kufanyike nini huko? Eh? Si utalala na bwanako? Na kama hukuweka mikakati ya kukinga mimba, si utapata mimba?
Kinga.
Kwa hivyo hakuna accident.
Utapata.
Yeah? Kwanza ni jambo mzuri kwamba umeshaolewa, ushapata mimba. Unajua kuna wengine wameolewa miaka mingi hawajapata mimba. Kwa hivyo hiyo ni shukrani na ni baraka kwa Mungu.
Hawana baraka.
Kwa hivyo hakuna haja ya kushtuka, hakuna haja ya kuanza kutatanisha, hakuna haja ya kuanza kuwa na wasiwasi. Jambo muhimu ambalo utafanya, enda kwa daktari, enda uonekane, upimwe kama vile tumesema, kila vipimo vionekane viko sawa na wewe uko sawa na utabeba mimba, na hiyo itakuwa furaha. Yes.
Na kuna baadhi ya kina mama wanasema kwenda kliniki mapema nitachoka, nitaboeka. Anataka kukaa kwa nyumba, akishafika miezi 7 ndiye anataka kwenda. Stella, ungewaambia vipi?
Ningewaambia sasa hiyo ni kujiweka hatarini, kujiweka hata sio wewe peke yako, hata mtoto utajiweka hatarini. Na pia sisi kama madaktari tumeona, tukaangalia, tumepunguza masiku ya kuenda kuangaliwa kwa kliniki. Tulikuwa na hiyo antenatal ya kitambo ambapo tulikuwa tunawaambia mkuje after 3 months na mkuje every month, alafu mkuje every week after the sixth month till the ninth month. Lakini sasa tumekuja na strategy ingine ambayo tuko specific, tunaona tukikuangalia tuone uko sawa, hauhitaji kuja clinic sana, then afadhali ukae nyumbani. Lakini tukiona uko complicated, then bado unafaa kuendelea kuja. Kwa hivyo hata sisi tumeji model ndio tuweze kusaidiana sisi wawili.
Hivyo mpenzi mtazamaji asije akaona kwamba kwenda kliniki ni mzigo, ni kwa faida yake mwenyewe.
Kliniki si mzigo, ni kwa faida yake mwenyewe, kwa sababu ni kuangalia kama mtoto yuko salama, amelala vizuri, damu imetoshea, chakula anakula vizuri, yuko na vitamins vya kutosha. Hivyo vyote ndio sasa tunaenda kuangalia kliniki.
Aha. Daktari Kahindi, ningependa uweze kutuambia umuhimu wa folic.
Folic ni vitamini ambayo ni mzuri sana kwa kukua kwa mimba na kwa kukua kwa mtoto. Hasa folic acid huwa inatakikana itumiwe hata kabla ya mtu kupata mimba. Hivyo basi folic acid Katika utafiti imeonekana kwamba inakinga hitilafu fulani ambazo zinaweza tokea wakati mtoto anakuwa, shida za spine, shida za migongo na shida za development ya ubongo pia. Kwa hivyo folic acid pia hiyo inachangia pakubwa pia damu ya yule mjamzito kuwa sawa. Hivyo basi folic acid ni tunaweza kusema ni vitamin ambayo ni muhimu sana katika kukua kwa mimba kwa mtoto katika tumbo ya mama. Yeah.
Hivyo tuseme mpenzi mtazamaji, ikiwa kuna wale baadhi wakiwa na mimba hawataki kumeza dawa, sasa hiyo wanafaa kujua ni muhimu waitumie, maana ina faida, ina faida kwa mtoto.
Ina faida. Na kwa kila clinic wanapoenda huwa wanaelezwa kuhusu uzuri wa kutumia folic acid. Yes. Na uzuri wa kutumia folic acid hata kabla ya kupata mimba.
Pata mimba.
Ndiposa pale mwanzo tumesema kwamba kama unapanga kupata mimba ni vizuri hata uende kwa daktari kabla, kwa sababu unaweza anza kutumia hiyo dawa kabla upate mimba. Hiyo itasaidia kukua kwa mtoto kwa hali njema.
Stella, kuna swala ambalo limekuwa kuu sana na wajawazito wengi, unapata mtu anazimia, anapoteza fahamu anapokuwa katika huo wakati wa kubeba mimba. Kunaweza kuwa sababu yoyote ya kisayansi?
Kuna sababu kadhaa, lakini ile naweza ileta mbele ni kuwa katika huo muda wa ujauzito mwili unahitaji damu sana, na hiyo kukosa fahamu inamaanisha damu haijafika kwa ubongo vizuri, haijatosheleza kuleta oxygen na nutrients kwa ubongo vizuri, na ndio sasa mtu anapoteza fahamu, anaanguka chini. Kwa hivyo kama damu yako haujaenda kliniki, hiyo ndio sababu ingine, haujaenda kliniki, haujapimwa waone damu haijatosha, umekaa hapo nyumbani, damu ipungue, haifiki huko juu, basi utaweza kukosa fahamu. Lakini ukienda kliniki waone damu yako imepungua sana, wataweza kukuongezea damu na pia wakuongezee vitamini ya kusaidia hiyo damu iongezeke, na pia kukupatia mawaidha ni chakula gani utakula ili uweze kuongeza hiyo damu. Na unajua sasa mwili yako na mwili ya mtoto pia inahitaji damu nyingi, damu nyingi inahitajika sana. Hata katika ile wakati wa kuzaa damu nyingi inamwagika. Kwa hivyo damu ni kitu ya muhimu sana.
Kwa hivyo tuseme swala kuu ni damu inapokuwa ndogo, kama haitoshelezi vizuri mama na mtoto, ndio mtu anaanguka.
Swala kuu ni damu.
Daktari, ningependa uweze kuniambia iwapo kama mimi nataka kupata mtoto wa kiume ama wa kike, kuna maswala naweza chukulia ya tuseme ya kidaktari ama ya kisayansi ndio nipate mtoto wa kiume?
Swala njema sana. Kabla nichangie hilo swala, nataka kujibu zaidi kulingana na lile swala la mama kuzimia. Mama mjamzito anapozimia ni jambo la dharura katika udaktari. Katika udaktari unasema is a gynecological emergency. Kwa sababu mama mjamzito anapokosa fahamu, kuna mambo mengi ambayo yanaweza fanya kwamba amekosa fahamu. Kwanza, daktari mwenzangu amezungumzia kuhusu kukosa damu. Pili, inaweza kuwa kama mama hali vizuri, amepata sukari yake imeenda chini, anaweza kosa fahamu. Tatu, anaweza kuwa amekuwa na shida ya kutapika, kwa hivyo katika ile blood pressure yake imeshuka chini, anaweza kosa fahamu. Nne, anaweza kuwa na shida ya pressure, ile unasema preeclampsia, pressure yake imeenda juu, anaweza kosa fahamu. Nne, anaweza kuwa na shida ya mtoto mwenyewe ndani, ha? Unajua mara nyingine mama anaweza anguka. Sometimes wanachukulia ni jambo la unaweza endelea, unaweza kuwa umeanguka unaendelea tu hujasikia shida. Lakini kuna mambo mengine ambayo inaweza kuwa imefanyika katika mimba ya mtoto. Sometimes tunasema ile placenta inaweza kuwa imeanza kujiachilia kwa sababu kule kuanguka, na pengine mama ameanza ku lose blood, anaanza ku bleed ndani ya yule mfuko wa mtoto. Hiyo inaweza fanya akose fahamu. Na kuna other mambo mengi ambayo inaweza fanya mama akose fahamu. Kwa hivyo tunasema kwamba Wakati mama mjamzito amekosa fahamu, it's an emergency, ni jambo la dharura. Huyo mama anatakana apelekwe hospitali haraka iwezekanavyo. Tuje kwa swali lako sasa. Kama unataka kupata mtoto mwanamume, kwanza kabisa katika determination au kujua kama mtoto wa kike, mtoto wa kiume anatoka wapi, tunasema kwamba mama anatoa yai, bwana anatoa mbegu. Sawa sawa. Ile mbegu ya baba ndio ina determine sex ya mtoto. XY ni inatoka kwa baba, XX inatoka kwa mama. Swala ni tunaweza jua tu kama mama au baba wanataka mtoto wa kiume, wanawezaje ku increase the chances of having such a sex? Nikasema kwamba XX inasonga polepole, XY inasonga haraka. Kwa hivyo XX iko na staying power kwa mwili wa mwanamke, XY does not have the staying power. Kwa hivyo basi ku increase au kusaidia sana mpate mtoto mvulana, mtoto msichana ni kwamba wakati mama ako fertile, yeah? On the 14th day of the cycle, 4 days before, 4 days after, inaonekana hiyo wakati sasa ndio activity ina happen sana ili ku increase that chance, yeah? Na ni vizuri pia muwe mna tabulate sasa wakati mama na bwana wanalala, the XY ambayo ina move faster has a higher chance, yeah, of fertilizing the egg, yeah? That means you don't do a lot of activities during that time. I mean, mnalala mara nyingi sana kwa sababu unajua ukilala mara nyingi pia ina affect the man, the sperm count and the sperm production. Yeah? So you stay and you prepare for that period, eh? Mnajitayarisha kwa hiyo wakati. So at that period mna increase your chance, yeah? Na kuna some other myths, but hiyo ndio naona pia inasaidia because of having understood XX na XY na hiyo period ya fertility, hiyo inaweza saidia.
Aha.
Lakini baba ndio ana determine sex, si mama. Unajua kuna wengine wanafukuza wake wao, wanasema mnawapatia msichana kila wakati, mtaujua mwingine akioa mwingine apata wasichana tena.
Wanawake. Ehe. Ehe.
Ah.
Ama mara nyingi unapata na lawama ni kwa mama, anasema wewe wasichana wasichana, wa kwanza msichana anafikisha mpaka 6, anapoenda kuoa mwingine anapata labda wa kiume.
Wasichana tena.
Sasa anasema unaona, wewe ndio ulikuwa na shida, unaona nishapata wa kiume, na kumbe hakusubiri.
Akusubiri. Yeah.
Haya, sasa tuweze kuendelea. Stella, ningependa uweze kuzungumza iwapo kama mama mjamzito anafaa kufanya kazi ama ukishapata sasa, unajua kuna baadhi ya wanawake wakipata wanaona ni kana kwamba ni ugonjwa hataki kufanya chochote.
Unajua wakati wa ujauzito ndio mtu anakuwa na hizi hormones zile za kukupatia nguvu, unafikiria vizuri, uko sharp, uko straight. Na wakati huo it depends on you as a person. Kuna wengine wakiwa wajawazito wanakuwa wagonjwa kweli, wanapata ile high blood ile mbaya inawamaliza, lazima walazwe hospitali. Lakini pia kuna wale wakikuwa na ujawazito they are very strong, kila kitu iko sawa, damu iko sawa, kila kitu. Hata unasikia kuna makabila wa Kikuyu wanaenda shambani wanalima mpaka ile siku ya mwisho na wanazalia hapo kwa shamba. So hayo yote ina depend. Lakini pia kama uko sawa, hakuna shida yoyote, ni vizuri tu kuendelea kufanya kazi mpaka hiyo mwezi wa mwisho uende upumzike, ndio mtoto akuje sawa.
Ningependa tuweze kusisitiza hapo, inategemea na ujauzito.
Ndio.
Isije ikawa kana kwamba ni kama wanaume wengine wataona wake wao wamelala, hawataki kufanya kazi, wanaanza maneno, wanaanza mavita.
Kwanza kwa wanaume sasa ndio wakati umefika kwao kuanza kujifunza. Kama ulikuwa mwanaume haujaiosha vyombo, kuna saa mama anaweza hata alienda akafanya cesarean section na amelazwa nyumbani na hakuna mtu akumsaidia. Na sasa hapo utahitajika uende hata ukapikie familia Chakula. Sasa hiyo ndio itakuwa wakati wako kama mwanaume kusimama na mke wako na kutembea naye na kumsaidia kila kitu.
Hapo tena ningependa kusisitiza kwamba kuna tusije sisi tuseme wanaume pale nyumbani wasije kulinganisha wanawake, asije kusema wa fulani si alikuwa anafanya hivi, kwani wewe ndio wa kwanza kukuwa na mimba?
Hapana, kila mtu na mimba yake.
Kila mimba kila mtu
Na story yake.
Hivyo wasije wakawaingililia sana.
Ndio.
Na hebu uweze kugusia kidogo kama kuna exercise mama mjamzito anafaa kufanya.
Pia exercise ndio sasa maneno, unajua tukiendelea kukua Waingereza vile tunaendelea kukua, tunasikia kuna pregnancy exercise zile zinaweza kusaidia na hiyo siku ya kuzaa. Na pia hiyo exercise kabla haujaanza kuifanya ni lazima uende ukaangalie kwa daktari wako akuangalie vizuri, aone kama you are suitable, na pia kuambie ni kiwango gani ya exercise, sababu kuna ma complications mama anaweza kuwa nazo katika huo muda wa ujauzito. Pengine maji yameanza kuteremka na ukienda kufanya exercise itaenda iharibu sasa story yote, na mama kama huyu anafaa kuwe ametulia kitandani. So pia
Ningependa kwanza uweze kushikilia hapo, tumeze mate kidogo, tutarejea. Tukirejea tutaendelea na kutoka hapo hapo mahali umekomea. Mpenzi mtazamaji, wacha tumeze mate kidogo, tutarejea kwa muda usiokuwa mrefu. Usiondoke. Karibu sana mpenzi mtazamaji, kumbuka kabla tuende mapumziko tulikuwa tunazungumza kuhusu exercise ambayo mama mjamzito anaweza kufanya. Stella, ulikuwa unasema swala hapo, kuna zile baadhi ya exercise mjamzito anafaa kufanya.
Ndio, sasa ndio tulikuwa tunasema mjamzito wakati wa kujifungua, kama ulikuwa unafanya hiyo exercise ya kukusaidia, hiyo kazi haitakuwa ngumu. Lakini kama ulikuwa umelala tu, umekaa unaangalia ma TV, hiyo kazi itakuwa ngumu. Lakini pia nilisema kuwa ina depend na situation. Kama wewe mama mjamzito, kama uko na, lazima uende kwa daktari akuone, akuangalie, akukague, aone kama unaweza kufanya exercise ama uwezi, kwa sababu kuna complications zingine ambazo kama uko nazo na uende ufanye exercise utaharibu kila kitu. Kwa mfano, kama pengine hiyo njia ya mtoto imeanza kujifungua na maji imeanza kutiririka, ukienda kufanya exercise utaenda utaharibu kila kitu.
Atapoteza mtoto.
Hatuwezi sema atapoteza mtoto, lakini ita complicate. Hiyo itafanya hata aende akalazwe hospitali akuwe monitored. Yeah.
Nakumbuka nyanyangu marehemu alikuwa anasema exercise mzuri ni kutembea. Ati unapotembea wakati wa labor utakawia kule, ukiingia kule dakika 2-3 mtoto ashatoka.
Ndio, unaweza tembea, kuna exercise kadhaa unaweza fanya. Unaweza tembea, unaweza enda uogelee. Kuna wale wanaogelea hata wanazalia kwa maji. Kuna ma classes wameanza siku hizi za pregnancy periods, wanaweza kufundisha ma exercise, unakalia maballoon, unafanya nini. Exercise ni za aina yote, hata hapo tu kwa kiti unakaa unafanya ni exercise tu.
Nafikiria tutatafuta muda tuweze kuvalia zile sare za kufanya exercise, uweze kuonyesha mpenzi mtazamaji. Daktari, ungependa kuongezea kitu?
Cha kuongezea ni kwamba ni kusema tu umuhimu wa mazoezi wakati wa mimba ni jambo muhimu ikiwa daktari wako amekuruhusu kufanya exercise au mazoezi fulani. Umesema kwamba kutembea ni kuzuri sana, na ukiangalia wanawake wa mashambani wao wanatembea kila wakati na huwa hawana shida sana za complications na hawana shida sana za kuwa wajawazito zaidi.
Yani uzito mwingi, kwa sababu exercise pia inasaidia kutokuwa na shida za mgongo kuuma, na pia inasaidia wakati umezaa mwili inarudi vizuri haraka. Exercise inasaidia pia kuwa na ile, wakati unafanya mazoezi kuna hormones fulani ambazo mwili inatoa hormones za kufanya unajisikia vizuri, unasikia una furaha. Pia exercise inafanya moyo unafanya kazi vizuri. Kwa hivyo exercise ni muhimu kwa sababu damu huwa kama ina circulate vizuri kwa mtoto na inapeleka oxygen, inapeleka nutrients, hiyo ni jambo mzuri sana kwa exercise. Kwa hivyo exercise iko na uzuri wake, uzuri mwingi wa exercise. Lakini kama kuna shida fulani, basi daktari atakwambia mazoezi hayo usifanye, fanya mazoezi haya. Na pia ulisema kwamba wakati pains au uchungu unaanza kuja wa kuzaa, hata kule hospitali wanaambiwa wewe bado hujafika, hebu tembea tembea kidogo, na hiyo inasaidia mtoto kuendelea kushuka chini na ile njia kufunguka.
Kufungua njia.
Kwa hivyo hiyo iko.
Aha. Nafikiria Stella, tuambie swala mama mjamzito anafaa kulala namna gani? Kuna position ya mama mjamzito anafaa kulala ama alale tu?
Akilala tu hivyo itakuwa shida kwake na kwa mtoto, kwa sababu njia muhimu ya kulala ni kulala kwa kushoto, eh? On the left side kwa kizungu, na hiyo itasaidia damu vile inaingia. Unajua kuna hii mishipa ya damu iko kwa mwili. Ukilala na kulia mtoto atalalia hiyo mshipa na hiyo damu haitamwingililia mtoto vizuri. Kwa hivyo anafaa alale kwa kushoto, ndio hiyo mshipa ikue open na damu inaingililia mtoto vizuri. Na pia anafaa aweke pilo katikati ya miguu yake na aweke pilo kwa mkono ili kujisaidia. Unajua sasa tumbo imekuwa kubwa, ili kujifanya akuwe at least comfortable, ndio aweze kulala vizuri, apumzike vizuri.
Kuna baadhi ya sijui kama ni uvumi tu ama ni kweli, mama mjamzito anafaa kufanya mapenzi na mumewe mpaka atakapojifungua. Daktari Kahindi.
Swali nzuri sana. Kufanya mapenzi wakati wa mimba ni jambo ambalo bwana na bibi wataelewana. Kwanza kabisa, ikiwa wote wanapata ile raha ya kufanya mapenzi. Kwa hivyo basi tunasema wanaweza fanya mapenzi hata akiwa mama ako karibu kwenda kuzaa. Na inategemea wataelewana wao ni which positions wanaweza fanya mapenzi, kwa sababu kadri mimba inavyoendelea kukua kuna position nyingine ambazo mama hataweza. Kwa hivyo ni jambo la wao wawili kufanya nini. Lakini hata hivyo mara nyingi kwa sababu ya hormones mama anaweza kuwa na shida ya hamu ya kufanya mapenzi, lazima baba atamwelewa ili jambo hilo lifanyike kwa hali ambayo inatakikana na kwa watu wawili. Lakini kuna shida fulani ambazo daktari anaweza kuambia mama asifanye mapenzi, kama vile akiwa mama anaanza kutoa damu ambayo kwa njia ya mtoto ambayo haiwezi kuelezeka. Ikiwa pia mama anaanza kutoa maji ya what we call preterm maji au preterm labor au rupture of membranes, hiyo ataambiwa asifanye. Na pia akiwa ile placenta inafunga njia ya chini ya nyumba ya mtoto, tunaita hiyo placenta previa, hiyo daktari atamwambia asifanye mapenzi. Ikiwa huyu mama ana history ya kwamba njia ya mtoto huwa inafunguka mapema, hiyo inaita cervical incompetence, daktari anamwambia asifanye mapenzi. Pia ikiwa kuna history ya kwamba huyu mama amekuwa na shida ya preterm labor na preterm rupture of membranes, pia daktari atamwambia aepukane na mapenzi kwa muda fulani ambao daktari atamwambia.
Kwa kusema kweli, hayo ndio mambo zaidi ambayo inafanya daktari amwambie asifanye mapenzi. Na pia mara nyingine kama mama anabeba watoto wawili, twin pregnancy, sometimes inakuwa very difficult, ngumu sana kufanya mapenzi. Kwa hiyo kuna mambo hayo ambayo daktari anaweza kumwambia asifanye mapenzi, lakini kufanya mapenzi wakati wa mimba ni sawa kulingana na vile wawili wataelewana, na kama unapata pleasure, raha katika kufanya hilo jambo. Kwa hivyo kufanya mapenzi wakati wa mimba ni jambo sawa, isipokuwa daktari atawaeleza wakati kama kuna shida fulani wasifanye mapenzi. Yes.
Stella, kuna hili swala mabadiliko ya hisia, kubadilika mama akiwa mjamzito. Unasikia anasema, hey, hii mimba ipendi baba yake. Sasa kuna utafiti wa kisayansi ama ni kusema tu?
Hiyo ni kusema tu, lakini pia saa zingine unajua hizi hormones zinazokuja zinaleta kitu inaitwa craving. Kwa hivyo saa zingine unasikia unataka ukule mawe. Unajua saa zingine unapata mama wajawazito wanakula mawe. Saa zingine hawataki kuona mtu fulani tu hivyo. Hawezi sema ni mtoto mwenyewe kwa sababu mtoto yuko huko ndani, lakini hizi ma hormones, eh? Moja inaitwa epinephrine, eh? Prostaglandins, hizo ndio zinafanya mtu akuwe na hizo hisia, lakini sio mtoto mwenyewe. Kwa sababu hiyo inaweza leta shida baadaye. Baba anaweza sema, ah, huyu mtoto hata alinikataa, sasa ile ulikuwa mjamzito na akatae mtoto.
Daktari, naona unacheka. Kuna jambo ungependa kuongezea?
Those are myths. Hakuna jambo kama hilo. Kama vile daktari amesema, nafikiri amesema kwa kinaga ubaga, siwezi kuongezea zaidi, ni kwamba kusisitiza kwamba kwa watu wa mimba mama huwa anakuwa na mood swings nyingi sana. Yes. Kwa hivyo ni lazima mzee aelewe.
Amuelewe.
Na pia hiyo inachangia pakubwa hata yule baba mwenyewe pia kuanza kujiweka kando na yule bibi. Sometimes hiyo ndio wakati kunakuwa na strain, kwa sababu kama kuna mood swings na pengine mambo fulani hayafanyiki pale kwa nyumba, baba anaanza kuangalia kando. Hilo ni jambo ambalo tuangalie, ni lazima tuelewe jinsi mwanamke akiwa mjamzito anakuwa, ili tuwa support. Yeah, sio kuwaacha. Yeah? Pia zile mood swings huwa zina affect baba. Unajua hivyo, hata mara nyingine anaweza kuwa hata kula vizuri. Psychologically huyo baba pia kuna mimba. Yeah. Kwa hivyo anakuwa affected na hiyo mimba pia. Lazima waelewane. Yeah.
Hilo ni suala lingine umeleta, nilikuwa nataka kuzungumza. Maana unaweza pata mama ni mjamzito lakini pia baba ni kama kana kwamba ameathirika pia yeye. Unaona mama kama hali hii, baba pia hali hii. Akinenepa, mzee pia ananenepa. Hebu uweze kueleza kidogo kuhusu hilo swala. Stella.
Pengine Stella ataeleza. Unajua sisi ndo we are the receiving end.
Tunaweza sema kuwa mwanamke anakuanga physically mjamzito. Ile yeye ndio amebeba mtoto, ndio kila kitu inafanyika. Lakini pia baba watoto wanakuanga psychologically na emotionally wajawazito, kwa sababu unajua sasa hiyo ndio wakati mtu anagundua sasa hii dunia nimepata kazi. Na pia hizo emotions za hizo mood swings daktari ameongelelea, na zinaletwa na hormones. Usemi ni mama mwenyewe, ni hormones zile zinakuja ndio zinaleta hizo mood swing. Sasa hiyo mood swing ya mama pia ina affect baba. Pia yeye anaanza kujitolea ma hormones zake, na hiyo stress inamfanya aende kula sana ama hakuli, na hapo ndio anaanza kunenepa, ndio anaanza kukonda.
Anaanza kubadilika. Maumbile pia yanabadilika kama mama. Hebu daktari uweze kutuambia kuna hili swala, sijui kama ni kweli ama ni uvumi tu, kuwa nyanya zetu walikuwa wanasema kitambo, mtoto akizaliwa kama ngozi yake inatoka toka, nasema haya, huyu alikuwa anapenda kulala sana na mume wake. Kuna swala ambalo linaambatana na hayo kweli ama ni uvumi tu?
Huo ni uvumi tu. Kisayansi hatujaona jambo kama hilo. Wakati mtoto anazaliwa akiwa ngozi inatoka toka, sana sana Ni mtoto anazaliwa baada ya term, tunaita postdatism, yeah? Kwa sababu environment ya ile nyumba ya mtoto imechange, inakuwa not conducive kwa huyo mtoto, hata maji inapungua, hachezi vizuri, hivyo basi anaanza kupata those effects. Na kama kumekuwa na shida fulani, sometimes kunaweza kuwa na infection pia inaweza affect mtoto kule ndani. Hizo zinaweza kufanya hivyo, na sometimes some hormones pia zinaweza affect depending on what the woman was taking, eh? Tunasema kwamba wakati mtoto anaendelea kukua, kuna vitu fulani ambavyo mama hawezi kutumia kama pombe, sigara. Kuna vitu fulani ambavyo mama akitumia vita affect mtoto. Yes. Kwa hivyo hiyo ni kusema kwamba si kwa sababu ya kulala na bwana unakuwa na hiyo shida, hapana. Hiyo si kweli.
Hiyo walikuwa na
Yeah, hiyo ni kupotosha.
potosha watu.
Hiyo ilikuwa ni kunyima ni njia ya kunyima wazee haki zao.
Haki zao. Haya, Stella, ningependa uweze kuzungumza kuhusu swala unapata mama mjamzito wanapenda kula mawe, ni sababu gani?
Hiyo nimeguzia guzia kidogo kuhusu hiyo na tunaiita cravings kwa Kiingereza, na hii inatokana na ile ma hormones inaletwa na mwili na pia inaletwa na kukosa inaitwa minerals, iron ama minerals ama vitamini kwa mwili.
Iron.
Kama mwili wako unahitaji calcium sana, calcium itatokana kwa hiyo mawe. Sasa mwili utaitisha hiyo calcium, ndio sasa utakuwa na hiyo craving ya calcium. Unapata wengine wanapata craving ya machocolate na craving ya what, inatokana na ile kitu ambayo mwili imekosa.
Hiyo iron na calcium umesema, hebu mpe mpenzi mtazamaji, maana mawe saa zingine ukienda Gikomba uone mahali kukinyesha maji yakifurika yanapitia kwa hayo mawe na si safi.
Sio safi.
Hebu wapatie ile chakula ama kama kuna kitu mbadala wanaweza kula badala ya mawe.
Chakula ni muhimu sana na ndio nilianzia kuongelelea nini chakula, na kuna chakula fulani which are very important kama sukuma wiki. Unaweza shangaa kupata sukuma wiki ni kama nyama ya siku hizi. Hata kama Waadventista sasa tumeanza kuacha nyama tukienda kwa vegetables and fruits. Ukiangalia sukuma iko na kila kitu, ukiangalia spinach iko na kila kitu, ukiangalia nini cabbage, avocado ziko na kila kitu. Kwa hivyo hata mama akijipeleka akwe na viungulio vya vitamini, proteins, kawaida tu zile tuko nazo kawaida, ataweza kupata kila kitu anahitaji. Shida ni kuwa katika hii period ya ujauzito tunakuanga na loss of appetite. Kwa hivyo tunataka kukunywa tu soda ama unataka kukunywa Coke, hautaki kula na umesahau kuwa saa hiyo ndio sasa unahitaji hizo viungo sana.
Hayo madini ni muhimu kwa mtoto na pia mama. Aha, muhimu sana. Umenikumbusha sukuma hapo, na kuna utafiti ulisema kuwa wanaokula sukuma sana ni vichwa ngumu. Na unaona mpenzi mtazamaji, sukuma ni ya maana. Sasa ningependa tuweze kuongea kwa swala lingine. Kuna swala muhimu sana pia tungeweza kuzungumzia mpenzi mtazamaji. Iwapo ni mgeni, ni mara ya kwanza, atajuaje kwamba mtoto ako karibu kutoka, leba zimeanza, atajua vipi?
Sasa hiyo itakuja na inaitwa aje, contractions. Sasa vile ataangalia masiku yake na atakuwa amepewa the tentative date sa ile mtoto atakuja, na akikaribia hiyo wakati ataanza kuongojea hiyo uchungu wa tumbo na tena ina depend na kama alikuwa na complication. Kama alikuwa na complication anafaa aende hospitali kabla wakati wa kuzaliwa. Kwa hivyo atakimbia kwa clinic awambie nasikia uchungu, ndio awekwe kwa list ya theater. Otherwise hiyo uchungu itaendelea Kuongezeka, na asiendelee kukaa kwa nyumba akiona hiyo uchungu unaongezeka. Lakini yeye akitaka kujua sasa mtoto wenyewe ndio anatoka, kuna kuanga na hiyo plug imefunga hiyo nyumba ya mtoto. Sasa hiyo plug iko ni kama makamasi na iko na damu. Ikisha akiiona imetoka hivi, ajue sasa mlango umefunguliwa, na maji kimwagika, ajue sasa mtoto ndio huyu yuko njiani anakuja.
Daktari, ungependa kuongeza kitu ama ungependa kuambia yule mama?
Vile amesema ni vile iko. Kwa mama ambaye ni mara ya kwanza kuwa na mimba, ni katika clinic wanafundishwa haya maswala. Unajua mara nyingi kunaweza kuwa pia kuna labor pains, pains that mimic labor pains, eh? Especially wakati wa second trimester na third trimester, katikati hapo, ambayo inakuja lakini inapotea. Lakini yule anasema ile ambayo inaanza na inaendelea, hiyo ndio sign kwamba inaweza kuwa na. Lakini kuna wengine hata hawana labor pains, mjue hivyo. Inaonekana wale ambao hawapati hizo labor pains, kuna baadhi ya wengine hawapati labor pains, wanazaa tu. Wakati inafika karibu na hiyo date, inaonekana waangalie sana ili wao karibu na hospitali, ili wakati wanaanza kusikia kama uchungu inaanza kuendelea, wanakimbia hospitali.
Ama ukiona hiyo maji imemwagika, ukistukia ndio hiyo maji imetoka ama hiyo plug imetoka, unakimbia hospitali.
Aya, kwa maneno mawili matatu kabla tukamilishe, ningependa Daktari Kahindi weze kuhimiza yule mama, yule baba ambaye anatarajia kuwa baba mtarajiwa, hebu muweze kumshauri kidogo.
Baba mtarajiwa, na kushauri kwamba kabla uanze mkakati ya kupata mimba, kwa sababu mimba ni ya nyote wawili, ni vizuri kuhakikisha kwamba afya yenu iko sawa. Kwa hivyo basi ni muhimu wa kwenda kwa hospitali kukaguliwa, kuonekana kwamba kwanza damu yenu iko sawa, mama ako sawa, na pia utapata mafundisho ya jinsi anavyo mama mimba inavyoendelea kukua, jinsi vile uta understand au utamuelewa bibi yako, ili usione kana kwamba sasa bibi yangu amepata mimba na ananiweka kando, kwa sababu ya zile mood swings ambazo tumezungumzia. Kwa hivyo ni swala ambalo ni la muhimu, na pia wajipange, kwa sababu wakati huo kuna matumizi fulani fulani ambayo yanatakikana ili wakuwe ready na wamsupport, na especially wakati sasa anaenda kuzaa, baba unatakana ukue pale. Wengi hawataki kwenda,
Wanaogopa.
wanaogopa. Enda katika hiyo labor room uone vile mama anazaa au anapata mtoto. Hapo ndio utatambua kwamba Mungu aliumba na sisi tulikuja, hatukuja tu. Ya? Na hapo utamsupport bibi yako vizuri sana. Ya? Mimi nishawahi kwenda hapo hicho chumba. Kwa hivyo si chumba ambacho unaweza ogopa. Yeah, they are very friendly. Yeah.
Aya, Stella, kwa maneno mawili tu maana muda umetupa kisogo, shauri yule mama ambaye anapitia hiyo changamoto.
Okay. Mi naweza kuambia congratulations, umebarikiwa sana na hii ni njia unafaa kuangalia ni nani atakusaidia. Hauwezi enda peke yako. Kama kuna watu wanakuleta chini, wanakuvuruta chini, wanakufanya ukue nothing, unafaa uweke kando kwanza. Tafuta wale watakusaidia, wale kusaidia, kwa sababu vile utakuwa, kama utakuwa mama wa kufura, wa kulia, wa kufanya nini, na mtoto pia atakuwa hivyo. Kama utakuwa mama wa furaha, pia mtoto atakuwa hivyo. Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi. Kumbuka kipindi kimekuwa kuhusu ujauzito na tumepata masuala muhimu. Baba, usije ukaona kana kwamba hili swala ni akina mama tu. Ambatana na mke wako, mpeleke kliniki muweze kujua jinsi mtoto wenu anavyokuwa, na pia ikifika wakati wa kujifungua Ni muhimu sana uweze kuwa pale ndipo uweze kujua hii safari ikikamilika inakamilika vipi. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi. Ungana tena nasi wiki ijayo tukiendelea na masuala mengine. Kwa heri.